Watazamaji wapendwa wa City Cobra TV, tunasema tena karibu kwa kipindi chenu Lisolo ya Chaka, na siku ya leo tulipenda tuwatembeze kidogo nafasi ambapo kuna kikundi moja hapa Chaka kinakuwa kenye kuhudumia wanawake, na leo gisi ni sikukuu ya ndio itafunguliwa 16 days. Kwa hiyo kuna message fulani fulani ambayo mavikundi fulani fulani inaandaa ili kujulisha ulimwengu mzima kinachoendelea. Na hapa kwetu tuko ndani ya zone ya Sweswe ambapo kunapatikana kikundi kinaitwa The Vision. The Vision vile vile ni kikundi kinachoongozwa na Sara Birungi, bila kumsahau Mama Farida, Boss Lady Mama Farida Alwanga akishirikiana na Sara Darish. Waliandaa makundi fulani fulani ili kuweza kufikisha message yao kwa wanawake ambao wamepoteza matumaini. Kuna wanawake ambao wamepata unyanyasaji, kuna wanawake ambao waliobakwa, na ndio maana siku ya leo tuna ma message fulani ambayo mtakuwa mnayasoma hapa nyumangu. Je, na unawajibika kufahamu ni vipi The Vision Group iliweza kuandaa siku ya leo. The Vision Group iliwaita walemavu, The Vision Group iliweza kuwapiitaita vile vile wanawake ambao waliobakwa. The Vision Group ni kikundi ambacho kinawasaidia wanawake kuweza kufanya vipaji fulani fulani fulani, na The Vision Group inaweza kusaidia vile vile, hawakusahau mwaka hii kuweza kusaidia timu ya wanawake inayocheza mpira, sababu hata ukiwa mwanamke una wajibu ya kuonesha talent yako, na ndio maana Mama Farida Lwanga akishirikiana na Sara Darish pamoja na Ruth Birungi wanakuwa wenye kufanya mambo fulani fulani. Basi acha tuendelee tuangalie gisi na message fulani ambayo The Vision Group inakuwa yenye kufanya. Muangalie gisi walikuwa wenye kudefile kutoka ku siege ya The Vision Group mpaka ku Youth Center. Twende basi, mtangazaji wenu ni mimi Alain Idrissa Le Padre, na nyuma ya makamera tuna Jobless Strong. Tunaangalia vile vile ndani ya The Vision Group kunapatikana Vivi aka Bad Girl ambaye ni mfanyakazi kwenye City Cobra TV. Tunamwangalia hapo mama yetu ambaye anashika nguo, wanamuita Mama Ali, Mama Ali ambaye iko na saidia Mama Farida kuweza kuchunguza wanawake wa hapa kwetu Chakatu. Mama Ali aka Karine. Tunaangalia timu ya Black Stars United ya wanawake ambayo inasema itashirikiana na The Vision Group ili kukomesha unyanyasaji unaofanyika kwa mwanamke. Twende basi mtazamaji wa City Cobra TV, tuliambia gisi The Vision Music, ni The Vision Group iko na message fulani ambayo iko natangazia ulimwengu mzima juu ya kukomesha unyanyasaji ambayo unafanyika kwa wanawake. Na mimi naangalia mbele yangu hapa kuna mwanamke ambaye tunataka tujue. Mamangu jambo. Kwa majina wanakuita nani mama?
Jambo sana. Nzabonimpa Charlotte.
Wanakuita Mama Charlotte. Mama, naona kwa kikundi.
Ndiyo. Ndiyo.
Tangia mwaka gani ulianza kuingia mwa kikundi?
Depuis 2017.
2017. Sasa kitu gani kilikutumaka ukiingia mwa hii group?
Maendeleo kama mie mlemavu kutafuta maendeleo na kuweka mafamilia.
Okay mamangu. Sasa message gani ambayo utapatia watu wengine ambao hawajakupenda kujiunga na The Vision Group?
Message ya kuwapatia ni kusema kuwaalika nabo bakwe wajiunge na The Vision Group. Wamama wenye walishapoteza matumaini, tunawafundisha na watoto walizara bakingali badogo. Njo
Mama, ule mule The Vision Group uko mu group gani?
mimi niko mwalimu wa The Vision Group, nafundisha wanafunzi wa kushona.
Kwa kazi gani? Kushona mangu. Maana yake wengine shona si mangu. Na hiyo Christmas ni keni kauza.
Ndio utauza kweli.
Kweli? Sawa sawa mamangu. Oh, tunasema tena shukrani kwa watazamaji, bado tunaendelea na tunaangalia hapa pembeni kwa mamangu. Mama chana kwa mamangu.
Jambo sana. Ananiita Mama Karine.
Watazamaji wapendwa, mnaangalia Mama Karine, kila kitu ni moto moto na ni shamra shamra inaendelea. Hapa tulianza kusweswe ambako ndio seri sociale ya The Vision Group. Pembeni Mama Karine, una kazi gani ndani ya The Vision Group?
Niko leader ndani ya The Vision juu ya wamama.
Uko leader.
Ndio.
Na message gani ambayo unapatia wamama wote ambao saa zingine washapoteza matumaini kutokana na unyanyasaji ambao wanaupata?
Tunabaita mu The Vision wakie sana tena sana. Tunapokea kila mtu, awe mlemavu awe nani, kila mtu tunampokea kwa gisi iko. Tunahudumia, tuko na mahuduma za mingi ya kusaidia wamama wenye habana makazi, bafie waliolewa bangali wadogo, bote tunawasaidia. Ndio.
Sawa sawa mamangu. Sasa mamangu, unaweza tuambia vitu fulani fulani na makazi mbalimbali ambayo The Vision Group inakuwa yenye kufanya?
Ndio, tunatengeneza sabuni, tunasuka nywele, tunashona kazi mbalimbali za mingi na tunafaa kasolinge kwa Watu washavunjika moyo.
Unawapatia mashauri.
Ndio.
Unaweza kuna mtu mmoja wala wawili utakusalimia sasa hiyo kwa fuatilia kipindi chetu.
Ndio, mimi nasalimia Farida Lwanda, mama wetu, fondatrice wetu, namsalimia sana na Mungu ambariki kwenye iko kwa maendeleo anaendelesha ndani ya Da Vision. Nasalimia Sara Rus, nasalimia Sara Darisha, nasalimia na Rusi Birunge, mimi nawasalimia bote sana tena sana.
Sara Darish. Ya, na Rusi Birungi. Ya. Kweli.
Na Chubaka, Dani Bro, bote mimi nawasalimia.
Sawa sawa, tunasema tena shukrani. Bado watazamaji wapendwa, tungali tunaendelea na tunakuta vile vile kulikuwa project fulani ambayo iliweza kuandaliwa na Da Vision Group. Tunaangalia Da Vision Group ilisema itakuwa tayari kuweza kuisupport pia vile vile mpira, na sababu leo kuna match ya mpira ambayo itakayochuana kati ya wanawake wa Black Stars watacheza vile vile na wanawake wa Bujubuli, na ndio maana sasa tuko kwa pamoja.
Yeah, I. Ooh. Abuda S alongside Patrick Sinamini. Tuna watch City Cobra TV. Ah, yeah. Ooh. Ooh. Che, che, che. Cheka na City Cobra. Che, che, che. Cheka na City Cobra. TVO, TVO. City Cobra TV. TVO, TVO, oh, oh, oh. City Cobra TV.
Watazamaji, bado tuko tunaendelea na niliwaambia gisi leo tutakuwa tunatembea tunafanya march pamoja na Da Vision Group, na mnaangalia gisi Da Vision Group inakuwa yenye kupendeza. Tangia kutokea kule tunaangalia Mama Karine, tunaangalia Mama Charlotte, tunamwangalia vile vile Mama Niktu, wote viko wanaongoza kundi ya Da Vision Group, na tunaangalia timu ya mpira ya Black Stars United wako wanatupa message fulani, wanasema tukomeshe, tukomeshe, tukomeshe kabisa unyanyasaji kwa wanawake, sababu wanawake wanakuwa wenye kunyanyasika sana ndani ya vijiji, mwanamke anakuwa mwenye kunyanyasika sana ndani ya unyumba, na ndio maana siku ya leo unaangalia kuna message ambayo Da Vision Group iko napatia watu wa Chaka. Hello Mr. Mandela.
Yes, sir.
How are you, man?
I'm okay.
Where are you from?
I'm from Kyegegwa.
Hey, together, together. Hey.
So I'm here for the 16 Days of Activism to end child marriage and teenage pregnancy.
Yeah.
So we are looking at some of the causes of teenage pregnancy and the effects. Also, we look for the solution. What we can do to end child marriage and our children, like girls, they complete studies. They have been not completing the studies, especially in settlement. Now we want to bring this one, this platform, the Vision Group, to see that we can empower these girls with the skills. Also, we empower them.
Wait, wait, wait.
Also, we empower them with economy. We know the economy of the parents is not good. That's why we have to show to see that they can complete studies.
Yeah.
We are calling upon the donors, we are calling upon the government and non-government organizations to come and work with us. We have started this to see that we can show those people they have to come and support us. We know we have limited resources, but if we have those donors, they can come and see that they can give us some support, and we encourage our young girls to complete studies.
Yes.
Thank you very much.
Okay. Then now here we have Mr. Moise. You, Mr. Moses, you have something to speak about this day?
Actually, I'm really appreciating on this day for 16 days. It is very, very amazing and it is very, very fantastic.
Yes.
So we are now marching up to Bukere. We see how we can end up this issue of 16 days. You know, in most cases you find that young girls are getting married when they are still young.
Yeah.
But after some few days, we are going to end this and we see how we can wake up and we teach our children to see how they can maintain themselves.
Yeah.
I'm really appreciating this and I know we shall end it in a peacefully. Thank you.
Yes. Watazamaji wapendwa, tunasema tena shukrani na aksanti.
Watazamaji wa City, hapa tunafika mu center ya Sweswe, attention, tunafika mu center ya Sweswe, hapa ndio Sweswe Center. Tunafika hapa tunaangalia Shelo na tuliko tunaangalia vile vile bado issue ya Division kwa siku ya leo ingali inaendelea kabisa kama kawaida, na watazamaji bado muangalie gisi kuna message wanaandika, wanasema acha ndoa ya watoto, tukomeshe ukatili kwa wanawake, sababu wanawake wanakonya kunyanyasika katika njia tofauti na kabisa gisi wanawake wanakonya kunyanyasika katika njia tofauti, na miongoni mwa njia ambazo mwanamke anakuwa mwenye kunyanyasika kunakuwa kubeba mimba kabla ya umri na vile vile. Acha basi watazamaji, Division tunaendelea. Hi be.
Hey, I'm good.
How are you? So you have something to speak about this day? Pardon?
This day is just awesome. As you can see, people are marching, having posters that are saying a lot of messages, like this one is education for girls. Wengine wako naacha ndoa ya watoto, ukatili wa wanawake. So we are just talking about everything.
Yeah.
And one thing I would love to say is I just want to like to say thanks to the Vision Group.
Yeah. So
Actually, in collaboration with City Cobra TV, they have done a lot of work today.
yes. Good.
Yeah.
Yeah. So watazamaji wa City Cobra TV, huyu ilikuwa ni Nick 2 aka Bad Girl. Iko natuzungumzia mambo fulani fulani. Bless.
Mbele tuko nyuma yako.
Twende ndama mimi kai.
Ye, malu bimbi.
Unasema nini sasa sikia leo mamangu?
Raha sana imejaa sana.
Na ni mtu gani mwenye aliandaa hivi vitu mpaka vikawa mzuri?
Darishe basi, Mungu ambariki dada Farida. Mungu abashidisie. Maanake atuje katuseme aere na tuua.
Sasa message gani ambayo utapatia wanawake ambao wameshanyanyasika?
Bajue ya kwamba Davision iko nafanya action. Davision inafanya action kuba mama benye banashindwa mabunyumba, bakuye ku Davision, bapate mafundisho, batoto benye banazala na miaka yabo haijaenea, bakuye bapate mafunzo inye tabachunga ku miaka ya kesho, gizi batajitahidi kuchunga maisha ya batoto yabo.
Mama Mamia, kuna message fulani ambayo ama message ambayo mtu mama utasalimia
Na wa kwanza kwanza nasalimia sister yangu Farida Mwagala, namupenda sana.
Mwagalanyo.
Mwagala nyonu.
Hapana, katoi katoi. Sawa sawa mamangu. Acha tuendelee basi. Ciao. Bado tuko tunatembea na tulisema tutatembea miongoni mwa zone tofauti, tuwaoneshe namna gani wanawake wa Division wana uwezo wa kutembea na miguu ili kufikisha message ambayo inahusika juu ya wanawake ambao walionyanyasika katika njia tofauti. Hapa tuko ku U Center, yani hapa ni Sweswe karibu na FDP, mahali ambapo kuna kwa mupokero ya wakaji wa Sweswe, na tunaangalia vile vile The Vision Group inatumika na vikundi tofauti. The Vision Group inatumika vile vile na City Cobra TV. Leo tuko kabisa mu partnership pamoja na Black Stars United ambayo ni timu ya wanawake, na vile vile kuna baadhi ya watu fulani fulani wanatokea mahali fulani fulani, na vile vile ndani hapa tuna radio inayoitwa Radio Chaka FM ambayo station yake iko Chegegwa. Nayo vile vile ilikuja hapa ili mamangu jambo.
Jambo papa.
Mamangu jina lako nani?
Mimi ni mama Eugenie.
Wanakuita Mama Eugenie. Mnaingia mkanisa gani mama?
Naingia Muselpa.
Selpa, enendeni mkatangaze Injili.
Ndiyo.
Sawa mamangu. Sasa mamangu, message gani ambayo na wewe leo ulipenda na wewe kama wewe mama ufikishie wale wanawake ambao walionyanyasika?
Banduku wanawake wenzetu ambao mlionyanyasika, pole sana kwenu wa mama. Sisi hapa ni wamama wa group ya Davision. Tunakuwa na moyo wa shukrani sana, maana tulinyanyasika sana, lakini kufuatana na maendeleo ambayo tulikuta humu ndani ya kampi, tulifurahi sana kusapotiwa na ndugu zetu wanaokuwa nje, walineemika kutoka nje, sasa wametusapoti. Ni dada Sara na dada Farida. Kweli Mungu awabariki sana, mlitusapoti hapa wakina mama, tunashukuru sana. Wabinti wetu mnawagharamia namna ya ajabu, wanajifunza kazi mbalimbali kufuatana na maoni yenu.
Tunakuwa na moyo wa shukrani sana. Mungu awabariki sana. Muendelee kukumbuka wamama ambao wanaonyanyasiwa. Mungu awabariki sana.
Asante sana mamangu. Mama, unaweza kupata na mtu mmoja kusalimia mwenyewe na kufuata saa hii kwa televisheni ya City Cobra TV. Mambo vipi? Twende basi. Salimia, salimia mamangu.
Bandugu.
Mama na raha leo, mama na raha.
Nafurahi sana, nafurahi sana ntuka kusiku ya leo.
Ya.
Bandugu.
Mama anacheka na kosa furaha.
Mbona wananipita pita, lakini wote wananifahamu kwa jina Mama Eugenie. Kweli nawasalimia sana na be mingi ambao mnanyanyasika, mkie mjiunge kwa kikundi ya Da Vision, mtapata raha huko.
Kila kitu. Watazamaji, bado tunaendelea. Leo tunaangalia Mama Farida. Mambo vipi mama? Mama Farida mambo vipi? Sarah Dorish mambo vipi?
Yeah, I. Ooh. Abuda S alongside Patrick Sinamini. Tuna watch City Cobra TV. Yeah. Ooh.
Calme.
Watu wote wanapenda City Cobra TV, wazazi wanapenda City Cobra TV, watoto wanapenda City Cobra TV, sote tunahitaji City Cobra TV. Please subscribe, like and share. Upate update kila tukiposti, cheka tusisome tunaendelea.
Watazamaji wa City Cobra, hapa tumeingia Bukere na mkaangalia bien, hapa tuko karibu na soko kubwa ya Bukere, na tayari yani hapa ndio kunakuwa njia ya kwenda Tambawiniga, kunakuwa njia ya kushuka Sweswe, ya kwenda Bujubuni, na saa hii tuko Bukere Centro. Yani hapa tuko mu centre ya Bukere na Da Vision Group bado inaendelea kufikisha message yake kwa wanawake. Baada ya kufikisha message kwa wanawake wa Bukere, basi wanawake wa Samani, na basi tunaingia kufikisha message yetu kwa wanawake wa Bukere, na tunaangalia kama Da Vision Group watu wana support ma talent za mingi. Wanawake tayari, wanawake walitoka Kongo hawajajua kufanya, walipata unyanyasaji Kongo, walikuwa wajue jinsi ya kutengeneza nguo. Kutokana na The Vision Group tayari wameshatengeneza nguo, wengine walishajua kutengeneza sabuni, yani masavon liquide, wengine walishajua suka, wengine walishajua gisi ya kufanya makazi mbalimbali ya kuwasaidia miongoni mwa wanawake. Kwa hiyo watazamaji wapendwa, tuna mwanamke mwingine hapa. Bonjour maman.
Bonjour.
Comment vous allez?
Je vais bien.
Maintenant comment vous appelez?
Je m'appelle Grâce.
On vous appelle Maman Grâce. Maman Grâce, quel message que vous pouvez adresser à des femmes qui ont subi des violences?
Je peux leur dire de prendre patience parce que il y a quelqu'un qui peut nous aider en même temps. Il y a quelqu'un qui prend des charges pour ça et de leur dire désolé.
Ok. Maintenant, quel message, après avoir écouté le message de la part de Madame Grâce, nous allons d'abord écouter. Maintenant, vous, vous travaillez avec quel groupe?
Moi, je travaille au groupe de salon.
Les salons, hein? Maintenant, vous faites quel travail dans les salons? Est-ce que vous êtes là pour arranger les ongles ou bien?
Je fais le make-up.
Vous faites le make-up.
Yes.
Donc moi aussi, si j'arrive là-bas, vous allez me make-uper.
Et oui.
Ah, merci. Maintenant, est-ce que vous avez deux personnes ou trois personnes à saluer qui sont en train de vous suivre à pareil moment sur la télévision City Cobra TV? Hein?
Oui, je peux saluer la dame Dada Farida, Dada Sarah,
Dada Farida, Dada Sarah.
C'est tout.
Et consort. Merci maman, maman encore qui hein?
Grâce.
Mama Gracias. Watazamaji wa City Cobra TV, tunaongea Kifaransa na baada ya kuongea Kifaransa tunamaliza. Acha basi tuendelee kunako mambo mengine mengine, basi tujue kama mambo yanaendelea namna gani. Twende basi. Hapa tuko Bukere, tunaangalia Marius Fashion, Radiant Fisto Fashion. Ni miongoni wa watu nao ambao wanatumika vile vile kwa kazi ya kuwasaidia wanawake, na mkaangalia Bie Da Vision inasaidia vile vile kutunza uzuri wa wanawake, yani kufanya makeup. Vile vile Da Vision Group inasaidia wanawake ambao wanakosa pesa za kusukiwa, yani inafundisha wanawake jinsi ya kusuka. Yani kuna saluni pale ambayo mama Karino anakuwa mwenye kusimamia pamoja na mama Charlotte, ili wanawake wajue jinsi ya kulinda uzuri wa wenzao wanawake ambao walinyanyasika. Wewe mwanamke unapaswa rudi shuleni, wewe mwanamke unanyanyasika unapaswa kufanya maisha yako na kujitegemea mwenyewe. Na tunaambia wale wanaume ambao kwamba bado wanaendelea kufanya unyanyasaji kwa wanawake, mjue kama unyanyasaji kwa wanawake leo Da Vision Group inakutumia message ukomeshe kufanya unyanyasaji dhidi ya mwanamke. Unyanyasaji, wewe mzazi ambaye una tabia ya kumwoesha mtoto wako anaolewa kabla ya miaka 18, ni makosa unyanyasaji kwa mtoto. Wewe ambaye unataka kumbebesha mtoto bado angali mdogo, anabeba mimba na bado ni mwanamke, ufahamu ya kwamba hiyo kitu kinapingwa na sheria. Jabless Strong nyuma ya makamera, Alain Idrissa Le Padri. Mimi nasema tena shukrani kwake mama Sara Darisho, bila kumsahau mama Farida Lwanga kwa yote ambayo iko nafanyizia Chaka tu. Jabless Strong, onyesha watu waliopo waangalie gisi Da Vision Group inapendeza.
TV, sote tunahitaji City Cobra TV.
TVO, TVO, City Cobra TV, TVO, TVO, oh, oh, City Cobra TV.
Tunasema tena shukrani kwa wale wanawake wote ambao walikuwa wanafuatilia City Cobra TV, na baada ya kufuatilia City Cobra TV walikuwa wanapata message fulani ambazo wanawake ambao walishirikiana na Da Vision Group inayopatikana Chaka tu ilikuwa inawafikishia. Na wengi wanajiuliza mbona tunaangalia leo Alain Idrissa Le Padri anavala Da Vision. Acha niwafahamishe ya kwamba City Cobra TV pamoja na Da Vision saa hizi tunatumika kwa pamoja ili kuleta maendeleo. Na siku ya leo Da Vision ndani yake mnapatikana ma activity fulani fulani na ma department fulani fulani. Na pembeni yangu hapa ninaye kiongozi. Jambo mzee.
Jambo, kwa majina wananiita Fabrice Amuli ama Abdulkarim.
Kwa majina wanakuita nani? Wanakuita mzee Abdul Karim. Mzee Abdul Karim, wewe ni mwanamemba wa Da Vision Group.
Ndio, mimi ni member.
Unaweza tupatie historia kidogo ya Da Vision Group, ilianza mwaka gani na wewe una kazi gani ndani ya Da Vision Group?
Mu Da Vision mimi niko secrétaire na Da Vision ilianza tangu 2017.
Tangia 2017. Na nyinyi ndani ya Da Vision Group, wewe unatumika ndani ya department gani?
Mimi natumika ndani ya département secrétariat général, make niko secrétaire général wa
Ya secrétaire général wa Da Vision Group Fabrice Amuli aka Abdul Karim. Fabrice Amuli, unaweza ukatuambia Da Vision Group inatumika hivi, inatumika hivi, inatumika hivi?
Da Vision Group tuko na basanii, tuko na benye banashonaka, tuko na benye banahusika juu ya banamuke benye balizalaka mbele, na Da Vision Group aussi tunafanya vya masalon, yani tuko na makazi zote.
Yeah. Oh, na kwa nini siku ya leo Da Vision Group ilipendelea kuweza kukumbusha, yani kukumbusha wanawake walionyanyasika ya kwamba wanapasha rudisha kitumaini? Ni kwa nini Da Vision Group ilipenda ifikishe hiyo message?
Da Vision Group inatumika na wanawake, inatumika na wanawake wenye walinyanyasiwa. So inatuomba tupitishe message parce que tuko na bale benye banao walinyanyasiwa na so inatuomba tuangalie jinsi donc ya kuprivilégier droit yao.
Kama vile kiongozi secrétaire wa Da Vision Group, unaweza tuambia hata sababu mbili wala tatu ambazo zinatuma wanawake wanakuwa wenye kunyanyasika?
Masababu zenye zinatuma wanawake wananyanyasika, ya kwanza ni kimaskini, na ya pili ni wazazi hawana control.
Niambia niseme.
Yeah. Yeye ni Fabrice Amuli. Fabrice Amuli, nani ambaye ni kiongozi anayejulikana ulimwengu mzima kama kiongozi mkuu wa Da Vision Group?
Kiongozi mkuu wa Da Vision Group ni Mama Farida Rwanda.
Boss Lady.
Ndio mwenye anatusimamia sisi.
Mbona sasa mimi naangalia leo kwa t-shirt yetu tulivala Sarah Darisha. Anafanya kazi gani na Da Vision Group?
Sarah Darish tunatumika naye en partenariat. Ukiangalia banaandika Sarah Darish pembeni. Yani tunatumika naye en partenariat. Da Vision na Sarah Darish tunatumika sisi.
Gisi leo ilikuwa ni siku ya kufikisha message kwa mwanamke ambaye aliye nyanyasika, na ukaangalia pia wanaandika kwenye nguo yangu, tukomeshe unyanyasaji unaofanyika kwa wanawake na mwanamke. So tunataka tujue message gani ambayo wewe kama mwanamemba wa Da Vision uko nayo yako binafsi inaweza patia yule mwanamke ambaye aliyenyanyasika.
Message yenye ndapatia wanawake, si tu wanawake, watoto wenye hawaeneza miaka, ni kuambia kama fasi ya mwanamke haiko munyumba, lakini fasi ya mwanamke ni kwa masomo. Mwanamke mtoto anastahili ndio kwenda kwa masomo, lakini apashe tumika, apashe beba mimba mbele ya wakati, inamuomba arudie ndio kwa masomo asome. Fasi ya mtoto ni kwa masomo, lakini hapana munyumba.
Na tunasikia kama vile sekretari huko mwanahabari, tunasikia Da Vision Group itaanza kusaidia na timu ya wanawake ya kabumbu ya hapa Chaka inayoita Black Stars. Je, unayo habari?
Mimi najua ile habari, lakini unajua kama Da Vision inatumika na wanawake sana. Yaani tunapenda tuprivilegie sana wanawake. Na ile kabumbu ya wanawake ni kazi yenye Da Vision inapaswa support. Juu kama tunawasupport, abatenda mukaramusi, abatafanya mubaraga, abatatafuta makuta kwa wanaume, lakini watajua kama wanajibaze sana na masomo na wanajibaze na sport. Juu mwanamke anapaswa kufanya sport.
Yeah, mkubwa wa Fabrice Amuli, tunasema tena shukrani na Mungu akubariki.
Tweyanza tweyanzeege Farida ne Darish omulaba mutuwadde abaana uniform abaana baffe nga ffe abaana twesiimye nnyo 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 ddala. Mukama abawe omukisa. This is a girl. I hate the way you judge me by my personality of being a girl. I hate the way you treat me that I am just a girl and that I have to be married off. I hate how when I talk about myself, you shut You said that we are not well educated. I hate that we are forced into marriages, defiled, raped, and killed by our own fathers, uncles, brothers, and the communities. Our own countries kill our dreams. This makes my heart feel too much pain because girls are no more girls, but they are now forced to be women. Through this, Da Vision has empowered and equipped young girls with accurate information on sexually and reproductive health based on their sexuality so that they can make the right decisions in their lives. Da Vision does all this through dialogues, dance, music, and drama, community outreaches, youth camping with the hope of other stakeholders. Thanks.
Hello everyone, I'm Paula Iman. I'm 16 years old and I'm in Form 3. First and foremost, I would like to thank Feza for the poem she has given to us. It has been really interesting and inspiring to the most of us, especially me.
Anasema ya kama anaitwa kwa jina la Paul Imani na iko na miaka 16, na pia anashukuru sana kwa poem enye Fedha analeta. Vraiment anafurahi na anashukuru sana kwa ile poem.
I personally am among the Vision Group and I'm proudly advocate for girls' rights to education and sexual reproductive health.
Ye peke yake, ye pia ye iko membre ya Da Vision Group na pia anakuwa membre zaidi sana, anaongelea kuhusu education ya wanawake au ya wasichana ku Da Vision Group.
The Vision Group started in 2017, and the reasons as to why we started this group are we encourage young girls and empower them about their education, because we are girls and we really have a right to education.
Ya Da Vision Group ilianza mu 2017 au ilianza mu mwaka wa 2017, na pia zaidi sana wanakuwa wanapatia watoto wasichana kuwapatia nguvu namna ya kuweza kuendelea na masomo, pia wasikuwa wanaolewa chini ya miaka, watie mkazo kwa kufanya nini? Kwa kusoma.
And another thing we do, we train girls about the basic skills, for example, training them about tailoring, and we still need more machines at the center, at the training center, because we really have a lot of number of girls who train with us.
Okay, Da Vision Group ina mambo mengi ya kufanya. Da Vision Group inakuwa ina train watoto wasichana kwa kushuka manyele, inakuwa inatumika pia kwa kushona. Da Vision Group inakuwa inasaidia wasichana kumambo kadhalika kama haya, kwa kushuka, kwa kutrain wasichana pia kwa kushona manguo na mambo kadhalika.
Else, we train girls about hairdressing, and right now I believe that there are over 10 girls who are really experienced and have a skill about hairdressing, and they really earn a lot of money right now because of their skills they got from the Vision Group.
Ya pia anasema ya kama ku Da Vision Group kunakuwa hairdressing. Hairdressing ni kusema kukua kushona nywele. Kwa sasa tuna wanafunzi 10 wenyewe tulitrain, wenyewe walipitia kuile mafunzo ya kushuka nywele, na pia sasa wamekisha pata hata makazi. Na tunashukuru pia ku Da Vision Group ile kazi na ile uamsho yenyewe wako wanaendelea kupatia wanafunzi au wasichana, kuwapana na kuwasaidia kwa kukua kuendelesha maisha ya kesho.
Another thing, we have trained girls about taking care of their sexual reproductive health, because we as girls really need to take care of our sexual reproductive health. Doing that, we have taught girls how to make reusable pads and very many other things.
Zaidi sana anasema ya kama Da Vision Group inakuwa inasaidia wasichana kwa vitu vyao vya kiasili vya wasichana.
Na zaidi sana inakuwa inaangalia namna ya kutumikisha mapads, namna ya kutumikisha vile vitu vya wasichana. Najua zaidi sana wakati nikiongea hivi mnanielewa. Mnajua vitu vya wasichana wenyewe wanakuwa wanatumikisha. Da Vision Group inakuwa na pia na njia ya kukua kufundisha wasichana namna ya kutumikisha zile manyanyafu za wasichana.
And still, though we have done a lot, we as girls still face a lot of challenges in the refugee community. And some of these challenges are, we face a problem of early marriages. This is when you find some of our parents forcing us into early marriages below age. You find a parent taking her daughter to a man, to marry a man over 16 years and above.
Okay, anasema ya kama sisi kama wasichana tuko na mashida tofauti, mashida mbalimbali. Unakuta ya kama msichana iko na miaka 16 anaenda naolewa na baba mwenye na miaka ya juu sana. Sie kama Da Vision Group tunakuwa tunasaidia wasichana kuwafundisha mambo kadhalika kama haya. Na mengine pia unakuta mtoto yuko na miaka 16, 15. Wewe kama mzazi unabidi kumsaidia, kumuonesha ya kama hajafikia kiwango ya kuolewa kwa hii miaka. Tunaelewa? Tuko pamoja?
Another problem we face, we as girls lack scholastic materials. And this has become a problem to us because it hinders our possibility of going to school. This is where you find we girls lack maybe money to buy books, to buy pens, pencils, and other things we need to go to school. This is caused due to maybe our background. Some of our parents are poor. Others don't have the support to take us to school.
Okay, anasema ya kama sie kama wasichana ya leo tunakuwa tunakosea mavitu tofauti, mavitu mbalimbali. Unakuta ya kama tunakosa hata mavitabu, tunakosa mauniforme, tunakosa ma school fees, wazazi wanakuwa wanakosa vitu kama vile kwa kutusupport tuone ya kama tunaweza tukaenda kwa masomo. So pia vile ndio vitu ma challenges, mashida mbalimbali sie kama watoto wasichana ya hii kimo ya miaka hii tunakuwa tunapitia ndani.
Else, we've also faced a challenge of defilement. We young girls are defiled by, these days we are even defiled by our own parents, our relatives, for example uncles, older brothers, and even other people outside there in the community. This is when you find a girl of maybe, let me say, 14, 15, 16, being defiled, raped by their own parents. And this defilement leads to early pregnancy. It's one cause of school dropouts, and it also leads to death sometimes, because once someone is raped, the consequences, maybe you might get pregnant and we can't give birth. During our labor, we might even die because we are still very young to give birth.
Okay, anasema ya kama kuna unyanyashaji ya violence. Zaidi sana unakuta msichana iko kimo ya miaka, iko chini ya miaka unakuta 15, 14 anakuwa anapata unyanyashaji wa violence. Unakuta zaidi sana, na hii pia inaacha wasichana wa hii miaka wanakuwa wanatoka kwa masomo. Unakuta kisha pata mimba hataendelesha tena masomo. So anaongelea kusema ke sie kama wasichana wa leo tunakuwa tunapata mashida kama haya. Mtoto yuko na chini ya miaka 15 na unakuta wazee watu wazima ndio wanakuwa wanabaka watoto wa chini ya miaka 15, 14. Zaidi sana sie wasichana tunakuwa tunapata mashida kama na haya, na hii inaleta pia hatuendeleshe masomo. Inaleta pia tunakuwa tunakimbia masomo. Unakuta kama huyu mtoto yuko na miaka kama na haya haendeleshe masomo juu ya nini? Juu ya kukua na mimba. Mtoto yuko na miaka 16, 15 haendeleshe masomo juu ya kufanya nini? Juu ya kubakwa, juu ya kukua na mimba. Ile ndio ma challenges, zile ndio mashida tunapitia sana kusie watoto ya miaka kimo na hii.
Though we have faced a lot of challenges, there are still solutions we have done to overcome the problems. Because there is a saying that says that in every hardship there is always ease. We have done sensitization and awareness in the community.
Ya kuna anasema ya kama hata kama zile mashida zote zinatokea, sema ya kama hata kama zile mashida zote Zinatokea, lakini tulijitahidi ya kama tulipata solution kidogo kidogo kwa kufanya nini, kwa kutosha zile mashida zisifanye nini, zisisogelee. Lakini tulijitahidi pia, tulitembea mu maquartier, tuliongea na wazazi, tuliita wasichana, tuliwafundisha mafunzo mbalimbali, yaani tusifanye nini, tusikuwe tunapata mashida zile. Tulipata masolution mbalimbali kupitia vile wakati tulitembea mu maquartier na tunaendelea kufanya sensitization na mobilization kuma community kwa kufundisha wasichana namna tunaweza tukaishi na kuovercome zile mashida.
Another solution we've made up a campaign that says that stay in school, keep in school, and be in school. And this has helped a lot of refugee girls to keep in school because those women who dropped out of school and now they have given birth at an early age, we have really inspired a lot of them, and most of them have gone back to school and they have found a reason to their life.
Ya shida ingine ya nini, kupitia vyenye tulikuwa tunafanya kwa kuepuka ile shida, tulisema ya kama tulikuwa tunafundisha wasichana ya kama watoto wasichana wabaki ku masomo, bakuwe wanaendelesha masomo, bakuwe wanatia ujuhudi wa nini ya kuendelesha masomo, na wabaki pia wapi, wabaki ku masomo.
And on that case, I would like to call upon the NGOs, like the government, the Finn Church, and all the well-wishers, including the parents at large, who have talked to their children about the challenges faced in the refugee community.
Pia nilipenda nialike wazazi au nilipenda nialike mashirika mbalimbali kama FCA na mashirika zingine kwa kuweza kutusaidia au kuunga mkono ya kama tunaweza tukatia nguvu na zile mashida tusizipate kuma siku zitakapokuja.
I would like to thank the donors. I would like to thank Ruth Darich for the support you provided to us. I would like to thank Mami Farida because she's a mother to all of us and she has really been there for us in every situation. I would like to thank Ruth in Sweden.
Okay, ana shukurani, iko na shukuru kwa Mama Farida kwa yote anatufanyia, kwa ile nguvu na ushirika yenyewe kingali anaendelea kutusaidia. Pia anashukuru kwa da Sara Darich. Anashukuru sana, anasema ya kama ile ujuhudi na nguvu anaendelea kutuunga. Pia anashukuru sana wale bashirika mbalimbali ba donors wenyewe wako na tusupport kwa kutufunza, kwa kutupatia nguvu, kwa kutusupport. Pia anashukuru sana kwa ile mkazo, waendelee kutujalia na kutupigania, yani kesho yetu ikuwe ya maana zaidi.
I still thank everyone that I've not mentioned you specifically. I still thank everyone who has supported us. I thank you. I thank everyone for their support, and I still call upon if there is any support you can provide to us, please do not hesitate. You can reach our director Farida or at our center in Sweswe. Yeah, thank you so much.
Okay, anasema ya kama anashukuru pia wowote alipo hapo, wowote alitukaribia, wowote alikuwa nasi tangu mwanzo. Anashukuru kwa ile upendo na uzuri yenyewe mko naendelea kutusaidia. Pia anasema ya kama kuna ujuhudi mbalimbali yenyewe unapenda kutusaidia na kutukaribia, unaweza kutukaribia, yani kuna pako na kutusaidia na kutukaribia.
And lastly, the message I would like to give to my fellow girls out there, I would really urge you to stay in school because education is very important in our lives. Please keep in school, stay in school, and please encourage yourself to do, maybe when you feel like you want to go back to school, because some of us feel like, no, I'm too old for school. Please, you can come at our center. We train basic skills like tailoring, hairdressing, and many other basic skills. Please, you can come. You're most welcome. You can come and learn a skill. Maybe you have a hidden talent inside you and you haven't realized what you really have. Please, you're most welcome. Thank you so much. I would like to invite my colleague, Yvette, on the floor. Thank you.
Let me first interpret this.
Zaidi sana anahakikisha na anatia mkazo, anasema ya kama wewe msichana au mtoto wote mnyoko chini ya miaka, anahitaji zaidi utie mkazo kwa masomo, uendeleshe masomo, usikate tamaa. Pia tuna hapa masomo mbalimbali, kuko masomo ya kushuka, masomo ya kushona, masomo mbalimbali ya kufundisha namna ya kutengeneza masavo, mavitu mbalimbali tuko navyo hapa. Usikuwe unapoteza muda unaenda huku unaenda huku, na japo pia tuna masomo hapa ya kukufundisha wewe kwa maisha yako ya kesho. Zaidi sana anatia mkazo, anasema wewe mtoto kingali chini ya miaka, enda kwa masomo, baki kwa masomo, usikuwe unazunguruka na bapapa wenye bako wakubwa kwako, kesho watakubebesha mimba na mwisho maisha yako inaharibika. Anatia mkazo, anasema enda kwa masomo, soma, hata ujifunze kazi ya mikono, itakusaidia, itasaidia maisha yako na itasaidia kizazi yako. Asante.
Jambo. My name is Mutas Yvette. Some people call me Nick too.
Anaitika kwa jina la Mutes Yvette, wakati mwingine wanamuita Niktu.
Okay, so as my colleague has said a lot that I would love to say.
Kwa yote ndugu yake namna pia anatoka kusema, ye pia alitaka aongezee.
Yeah, nataka niongelezee kadogo kadogo sana.
Anataka aongezee tu kidogo.
So niko na swali kwa wazazi wetu kule nje. Juu actually bashaongea everything I would want to say, lakini niko na question moja kwa wazazi. Mzazi kama uko kule, unajisikia ye kama mtoto wako anasoma, anamaliza kusoma na one time nasikia ye mtoto wako ndio minister wa Uganda. Utajisikia ye? Niko na I want answers. Utajisikia kama mtoto wako anasoma, anamaliza kusoma, anakuwa minister wa Uganda? Hata se utasikia bien? Utajisikia unaheshimiwa, si vile? Sasa niko na waomba mubebe wasomo ku masomo, msiwaitikie kwenda kuolewa na wakingali watoto. Hata kama mtoto wako hapendi kusoma, we kama mzazi take the responsibility. You send your kids to school. No matter how old, it's never too late. Your kids can still go to school when they are 18, when they are 19, and they will attain education.
Okay, anasema kama mtie watoto mkazo wakwe wanakuwa wanasoma, hata kama ashakomea anaweza kuwa 18, 19, me utie mkazo kwa juu responsibility yote iko kumkono yako we mzazi, na we njo kiongozi wa nini wa ule mtoto. Kwa unatia mkazo mtoto aende kumasomo, hata kama amekwisha komea anaweza kuwa 18, 19, lakini ujitahidi ya kama mtoto aende kumasomo.
Yeah. And one more thing, I want to let all of you know that refugees can make it. Hakuna vya kusema say if you're a refugee hauwezi fanya kitu. Hapana. Na refugee anapasha kuwa star. Juu tuko na waimbaji ma refugee camp. Refugee anapasha kuwa teacher, anapasha kuwa doctor, nurse, kila kitu. Hakuna vya kusema kama tuko mu camp. Yes, maisha ni mbaya. Life is bad in the camp. But then we have to keep fighting, keep moving, keep pushing. Don't give up. Usikate tamaa.
Ya, anasema ya kama refugees iko na droit, iko na right ya kufanya kila kitu yote. Refugee anastahili kukuwa mwalimu, refugee anastahili kukuwa hata doctor, refugee anastahili kukuwa kila kitu. Haijamaanisha kama refugee hawezi kusoma. Refugee anabidi asome kwa maisha ya kesho. Inabidi utie mkazo pia usome wewe kama refugee. Pia kesho upate kazi na wewe pia wakuite mtu fulani kwa maisha ya kesho.
Yeah. And one more thing, actually the last thing. I know we could not control all this. And sometimes maybe challenges have happened and we couldn't go back. So I would love to call all of you, our parents, if you have kids who are no longer going to school and they are not willing to go to school, as the Vision Group, we have a lot of skills we could teach your child so that they could learn to be sustainable even in, like, for example, take an example of the economy currently in Uganda. People are poor, no money, no what. But as you bring your children, we teach them hairdressing, we teach them tailoring, they make nails, they do makeup, they do a lot of things. They make bags, liquid soap.
Making pads. I don't believe anyone would go poor when you have skills like that in you that Da Vision has equipped in you.
So zaidi sana anarudilia maneno yenyewe mwenzetu alikuwa anasema ya kama masomo haiko tu mpaka zaidi mtu anakuwa anajitia kuenda kwa masomo. Masomo ni mengi. Hata hapa tuna masomo mbalimbali, masomo ya kutengeneza nyele, masomo ya kushuka, masomo ya kutengeneza makucha, ile yote ni masomo. Kila kitu chenye tunakuwa tunafanya kinakuwa kinatusaidia, kinakuwa kinakusaidia. Wewe kama mzazi unabidi kutia mkazo kuona ya kama mwanafunzi mtoto yako anabidi asome hata kama aende kwa masomo. Hii pia ni njia moya ya kuwezesha mtoto yako anaweza akakuwa mtu fulani kwa maisha ya kesho. Tia mtoto mkazo akuwe kwa masomo, akuwe akasome vyote vyenye tuko nafundisha hapa. Tuko hapa na masomo ya kujifunza namna ya kushuka, ya kujifunza namna ya kushona, ya kujifunza makeup, ya kujifunza mavitu mbalimbali. Jitahidi usikuwe unazunguka ndani ya mwingine kesho ukuwe mwizi. Jitahidi wewe kama mzazi, tia mtoto nguvu, kesho akuwe kwa masomo, akasome ku masomo ya mikono.
All right, thank you so much. I appreciate everyone for being here, and we thank you for your turn up. This means a lot to us as the Vision Group, and all thanks to the people out there. Thanks, Aunt Farida, thanks, Sarah, Darij, thanks, Sarah, thanks, everyone.
Tunashukuru sana kwa uwepo wako, kwa ukarimu wako.
Jambo wa ndugu yangu. Okay. Hapa minaeneza timu yangu ya Da Vision. Niko na wanafunzi, niko na walimu wenyewe wanafundisha wanafunzi kazi za mikono.
Here I have teachers who often teach the learners the work or the handwork, like the learners who, or the teachers who always teach the learners what we call handwork.
Sasa kwa majina naitwa Karine.
I'm called Karine.
Mimi njo leader wa wamama hapa kwetu ku Da Vision.
I'm the leader of women here in the Vision.
Sasa tuna kazi mbalimbali tunafundisha na tunapenda kupinga hii kazi yenyewe. Watoto wanafurahia sana kubakia kunyumba, hawana adabu kuhusu wazazi wao, wengine wanahangaika hangaika, banaenda kulimalima. Sasa ile kulima haitafanya maisha mazuri kwa binti mwenyewe iko na miaka chini ya miaka 18.
We have different activities which we often do, which we always do around here within the video. But I would like just to advise you, we have some people or the young children or the young ladies, you find that who are underage. So you may find that the work they are doing, it's all about cultivation. And you find that cultivation cannot help them. They are just up and down digging and they are doing nothing around the community.
Mbo tulipata sapoti na ile sapoti tuliona watu mingi sana teka kuhusu hii masomo ya hapa Kusweswe Primary.
We got a support, but that support, and we have realized that most of the people are really suffering according to the way how we're having this school around near.
Akasema tuendelee juu ya kusaidia wenzetu wa refugee.
Okay, the support we got, it was from one of our colleague, one of our refugee, who didn't even forget us. Actually, he left here and he went, but he didn't forget us. He is still remembering. That's why he left the Vision Group and is still supporting us in financially, in each and everything. We really appreciate that.
Tulipata kwa nguvu ya ule dada yetu, tulipata uniform 100, na ile 100 tukasema tusapoti kwanza ile masomo pale, na tukasema ile uniform juu tuoneshe batoto kama inaomba atukupatia uivale wende uweke, ni kuvala unafanya nini, unafula kesho tena ikusaidie. Juu mtoto wa masomo kama havale uniform, inafika munjia motare atakusimamisha juu anayua kama hausomaki, lakini sana kuona na uniforme atakuwa obligé na kuogopa juu ya nini, uko mtoto wa masomo.
Okay, the support we got from our colleague or from our sponsor, that is Farida, who is in Sweden at this time. Actually, he has supported us with 100 uniform. Those are T-shirts. And he told us that we need to give out to the learners or to the children, or according to those one who you always go to school. So we are just trying to advise you, you as a learner who is trying to school around here. Please, you need to put on those T-shirts always, such that they can be some identification to help you. Whenever they meet you on the way, they will understand that you are one of our learner, and they will not even intimidate you or scare you. We are here just to advise you, to show you that keep practicing, keep putting on your uniform such that you can be identified, such that they can't leave you aside. That's one way we can tell you as a learner, and we really also appreciate one of our colleagues from Sweden, that is Farida.
Okay, na mimi nashukuru Da Vision inatuforme hapa sana. Nashukuru sana kama vile mama Mujani. Nashukuru da Farida na Sister Sarah Darish. Antuka nashukuru sana sana tena zaidi sana. Najua kusema batoto wetu miaka kesho wanaenda présenter manake banapata mauniforme, batatoka en forme miaka kesho. Tunashukuru dada Farida na mie naita jina Mamichu Maska, nashona ku Da Vision Group. Niko mwalimu.
Oh, she's really saying thank you. She's appreciating Farida and Sarah for what she has done. She's also a teacher of the VISION Group.
Wandugu wapenzi, kwa majina mimi naitwa Nzabonimpa Charlotte. Kisha ku Da Vision nilianzaga 2010 na
Hangaika wala wanateseka wenye natupiliwa na wazazi. Tukaingia ndani ya Vision kwa sababu ya kuwatafutisha wale ambao wanaendelea kusumbuka na kukosa amani na kusipoenda kumasomo. Tukasensibilize wazazi, tukasensibilize watoto, wengine wakaingia kushule na wengine wakatambua mafundisho ambayo tuliwapatia, kwa sababu wasiolewe na wangali watoto wadogo. Na wakati ene tuliendelea, tuliona ni mzuri, tukafanya kazi za mikono kufundisha watoto wa vijana, kama vile vijana wakatosha manyimbo. Mulisikia manyimbo mingi ambazo zilitoka hapa kupitia shauri mbali.
Nshimira Ngeri Vision Group nyimazemo imyaka 3, nayinjiye mu 2019 mu kwezi.
Okay, she said that she has spent 3 years here in the Vision Group since she entered. It is now 3 years.
Amazina ni Muhoza Jane.
She's called Moza Jane.
Nkaba ndi umwarimu mu bintu by'imisatsi.
She has been with the Vision Group, and I know that you have been with her.
Nashimiraga cyane Farida na Sara.
I'm actually saying thank you for Farida and Sarah.
Kandi ndimo kuvuga njye ndi umumama.
I'm a lady.
Single mother.
Come on.
The protocol observed.
Wale wote wenye wako pamoja nasi.
Farida, in your presence, in your absence.
Farida kwa absence yako.
Sarah Darich, in your absence.
Sarah Darich kwa presence yako.
Sarah Lucy Bilungi in Sweden, also we want to thank your absence.
Ruth Buru.
In this time of 16 days of activism,
Kwa hizi siku 16 ya activism,
we want to put our emphasis on a girl child education.
Tunataka tuhakikishe zaidi sana unyanyashaji ya wasichana wenyewe wako wanasoma.
We have to fight for equality.
Inabidi sana tupiganishe kwa quality.
So my name is Mandela Nelson and I'm a change champion.
Yeye ni jina yake anaitwa Mandela Nelson, yeye ni journalist pia.
Also I'm a journalist.
Hata kama nawaambia yeye ni journalist na ni change champion.
So now we want to put our emphasis on a girl child education.
Zaidi sana anataka ongelee kuhusu sana elimu ya watoto wenyewe wanasoma.
Girls have been not completing their education cycle
Kwa wale wenyewe hawajamaliza masomo, wenyewe hawajamaliza masomo zaidi sana nataka naongelea pale.
compared to boys. Parents are educating boys more than how they are supposed to educate also girls. Skills, livelihood skills.
Anasema ya kama hii Da Vision Group inasaidia sana wasichana kwa kutia mkazo au kwa kuhakikishia kama maisha inaweza kuendelea mzuri na kazi ya mikono pia.
This is helping to fight unemployment that is common in Uganda.
Hii inasaidia sana kwa kuevite, kwa kutosha unyanyasaji au kwa kutosha vitu mbalimbali vyenye hatuambatani navyo ndani ya mgini ya Uganda.
So let every parent put much emphasis on educating a girl child. Upon all donors who would wish to invest their money or to support the Vision Group, we call upon your support, support us. We extend this service to help this settlement and Uganda. For God and my country, may the Lord bless you all.
Ninashukuru sana, ninaalika wa donors au wenyewe wanaweza kusupport. Pia ninawaalika wenyewe wako na tuona, tunawaalika pia waendelee kutuunga mkono, waendelee kutusaidia, waendelee kupigania.
Bayaya, bayaya, twende City Cobra TV. Jobless producer. Bayaya, bayaya, twende City Cobra TV. Ale Idrissa le padre. Bayaya, bayaya, twende City Cobra TV.
City Cobra TV, televizio ya kwetu. City Cobra TV ndiyo yenyewe.